Tazama An-Nisaa TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil nabiyyin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin. Katika mambo ambayo yatakusababisha wewe mwanadamu kuwa na husnul khatima inda al-maut, kuwa na hatima njema baada ya kufa kwako, kuwa na hatima njema pale unapotoka roho yako, kuwa na hatima njema ikawa ni athar, ikaweza athari kama ile kuweza kutajwa baada ya kufa kwako, ni pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuelezea katika hadithi yake akituambia, khairun nas, bora wa watu, man tala umruhu, ni yule alorefushiwa umri wake, wa hasuna amaluhu, na amali yake ikawa ni njema. Si hoja ya kuwa na umri mrefu. Kuna watu wameishi miaka mingi sana, 100 mpaka zaidi ya 100, lakini hakuna chochote katika dunia ambacho aliweza kujivunia mpaka kwenda siku ya Kiyama ataweza kwenda kujivunia nacho. Kwa nini? Kwa sababu hakuwa na amali njema aliyoifanya katika huu ulimwengu. Na tukiangalia masala kama haya ni kutuonyesha wazi kwamba amali njema ni bora kuliko umri mrefu. Sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye aliweza kusilimu kwa muda mchache, na baada ya kusilimu tu ikatangazwa jihad, akatoka akaenda kwenye jihad. Baada ya kwenda jihad akauliwa kule. Mtume sallallahu alaihi wasallam ambashiria pepo, na hali ya kuwa hata siku moja hakuwahi kumsujudia Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini sahaba huyu apate husnul khatima inda al-maut? Ni kwa sababu alihitimika na amali njema, mbali ya kuwa yeye alisilimu na hakuweza kumsujudia Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni picha kutuonyesha kwamba amali njema ni bora kuliko umri mrefu. Ikiwa wataka kufaulu katika maisha yako, ikiwa wataka kunali sada katika maisha yako, ni lazima uwe na amali njema. Ama kinyume chake, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia sharrun nas, shari wa watu, man tala umruhu, ni yule alorofishiwa umri wake, wasaa amaluhu, na amali yake ikawa ni mbaya. Mwangalie Firaun laanatullahi alayhi, alipata umri mrefu, lakini matendo yake yalikuwa vipi? Kwa hivyo mwanadamu, ikiwa uko katika ulimwengu, ni lazima uwe na mazingatio katika maisha yako, ili uangalie ni vipi waliopita nyuma waliofanya mabaya na wakarefushwa umri, na ni vipi waliokuwa na umri mdogo na wakafanya mazuri na wakawa ni katika watu wenye kutajwa. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni katika watu wenye kufanya amali njema, sio wa kurefushiwa umri. Na Mwenyezi Mungu akitujalia ikiwa tumerefushiwa umri, tuwe ni katika watu wenye kutenda mema. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba wal afwa minkum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa as'ada Allahu awqatakum wa ila al-liqa.
Hii ni An-Nisaa TV.